Vingi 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 mno mpaka suti zetu zimepauka, lakini hakuna tunakokwenda, na sana sana tunazidi kusuffocate kwa sababu mzigo unaongezeka. Nini tumekuwa tuna kilio cha kumuona Mheshimiwa Rais. Nataka niwape mfano mzuri kabisa. Hii bandari mzigo unapoingia pale bandarini, kuna taasisi nyingi za serikali ambazo zinahusika kuufanya ule mzigo utoke nje. Cha kwanza, bandari zote unazoziona, mwenye bandari ni TPA bandari, lakini mwenye mzigo ni kamishna wa customs kwa mujibu wa sheria ya East African Customs Management Act. Mwenye mzigo ni nani? TRA. Sasa TRA yuko chini ya wizara ya nani? Wizara ya Fedha. Lakini bandari iko chini ya wizara ya nini? Ya uchukuzi. Unaona vitu vinavyokwenda hapo. Lakini at the same time kuna afisa wa kilimo pale anakuja kuuangalia mzigo na ana haki ya kuukwamisha huo mzigo, yuko chini ya wizara ya kilimo. Lakini at the same time kuna afisa pale wa mkemia mkuu ambaye anatoka chini ya wizara ya afya, yuko pale anauangalia huo huo mzigo na ana haki ya kuukwamisha. Mnanisikia vizuri? Lakini at the same time hapo hapo pana afisa polisi ambaye yuko chini ya wizara ya mambo ya ndani, anafanya kazi yake naye pale, ana haki ya kuusimamisha huo mzigo na akaukwamisha ukakaa pale, yuko chini ya wizara ya mambo ya ndani. Pale pale pana watu wa usalama wa taifa, yani pana institution zimejaa pale, zote ziko karibuni wizara saba zinaangalia mzigo huu mmoja. Sasa kama Mheshimiwa Rais alivyokuwa akizungumza kwamba naomba mifumo isomane, hiyo lugha bado haijafika, na hiyo lugha ndio inayotusababisha mameli muyaone kule yanaelea kule wapi banda kule majini. Sasa tumeongea sana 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 na kwenye vikao vingi mno. Mimi niseme tu ukweli, experience yangu kwenye hii bandari mwaka 2007 Mzee Kikwete aliwahi kusikia kilio chetu. Asanteni sana watu wa ITV, niwapongeze. Mzee Kikwete aliwahi kusikia kilio chetu kupitia ITV. Alituita pale bandarini, tukafanya, akatusikiliza, tukaongea naye, ndio uzao wa hizi ICD unazoziona. Na ile bandari pale ilikuwa imejaa, tulikuwa na tatizo kama hili hili unaloliona. Alitusikiliza akafanya maamuzi, ndio hii tukaondoa lile tatizo. Sasa leo hii population imeongezeka pia ya wafanyabiashara. Kwa hiyo kuna mambo lukuki mengi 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 ambayo kuicoordinate serikali pamoja ifanye maamuzi, tunahitaji mkono wa rais, lakini vinginevyo haiwezekani kwa sababu tumesha prove failure kwenye hilo eneo. Tumekaa vikao vingi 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 mno mpaka suti zetu zimepauka, lakini hakuna tunakokwenda, na sana sana tunazidi kusuffocate kwa sababu mzigo unaongezeka. Sisi wadau wa uondoshaji wa shehena bandarini, kilio chetu kwa Mama Samia, tunahitaji kukutana naye. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanahitaji maamuzi yake yeye kama rais. Ndio nia yetu kubwa. Nia yetu kubwa ni hiyo, tunamuomba tukutane naye ili tumueleze changamoto ambazo tunakabiliana nazo, lakini yote tunaotaka kuyazungumza yanatokana pia na effort ya serikali katika kutuletea wateja kwenye bandari. Sasa hatutaki kuharibu yale ambayo wao wameenda kuyatafuta huku, wametuletea sisi huku wa Tanzania, alafu sisi tunayaharibu huku chini. Kwa tunataka tuongee na rais ili tuweze kumweleza mfumo na namna gani anaweza akafanya maamuzi kwenye hilo eneo. Naitwa Wakili Vincent Mwamakimbula, ni mjasiriamali, ni mtaalamu wa sheria, lakini pia ni mtaalamu wa uondoshaji wa shehena bandarini. Kama mnavyotufahamu, Mwenyezi Mungu ametujalia sana sisi wa Tanzania kutupa hayo maji hapo ambayo karibuni nchi sita zinazotuzunguka wenzetu hawana. Lengo letu la kukutana hapa ni kukitangaza hiki chama cha Tanzania Customs Agency Lakini pia wenzetu wa upande wa pili ambao ni serikali na taasisi zake zote, kwa kupitia kamera hizi waweze kutusikia na kutufahamu, huku tukiwaalika kushirikiana nao, kubadilishana mawazo ili tuweze kuipeleka mbele nchi yetu kwa uhakika. Ninalopenda kuzungumza kwa wale ambao wanafanya shughuli za uwakala wa forodha. Nafahamu kwamba kumekuwepo na chama kingine cha wenzetu ambacho kinaitwa Tanzania Freight Forwarders Association, TAFA. Lakini ndugu waandishi wa habari, nizungumze jambo moja. Hiki chama kilianzishwa mwaka 79. Mwaka 79 kulikuwa na kampuni ambazo hazifiki hata 500. Leo hii pale bandarini tuna makampuni zaidi ya 2000 ambayo yako pale. Sasa tumeanzisha hiki chama kwa ajili ya kuongeza wigo wa mawasiliano, badala ya kuachia wenzetu tu yale mapungufu yao na sisi tuweze kukabiliana nayo, tujazie pale. Hivyo ndugu zangu, wale wote ambao mnanisikia, mko mipakani, mko Kyela kule Kasumulu, wale ambao mko Tunduma kule Kasumulu, amini Tunduma kule boda ya Tunduma, kuna boda zingine zile za Nkasi kule Tanga, Kigoma, Namanga, Sirari, Zanzibar, tumekuwa tukishirikiana vizuri sana. Wote ambao mnanisikia, ambao labda kwa njia moja au nyingine kulikuwa na changamoto ambazo zimeshindwa kutatuliwa, mnakaribishwa kuzifikisha kwenye ofisi yetu na mnakaribishwa kujiunga na hiki chama kwa uhuru kabisa. Ni chama ambacho kimekubaliwa na serikali kufanya kazi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, na nishukuru pia serikali kwa sababu hivi vyama tunavyovisajili, serikali imehakikisha hiki chama hakiwi dominated na mtu mmoja. Ni vyama ambavyo serikali imetengeneza utaratibu kila mtu kushiriki na kutoa mawazo yake kwa uhuru kabisa ndani ya hicho chombo bila kumuogopa mtu mwingine yeyote yule. Kwa hiyo hiki chama hakina ubinafsi wowote. Ni chama ambacho ni cha Watanzania wote wanaofanya shughuli za uondoshaji wa shehena kwenye ndani na mipakani mwa nchi yetu, kwenye bandari, maeneo yote ambayo yamekuwa declared ni customs area. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kushirikiana pamoja na wenzetu tuipeleke mbele nchi yetu. Lakini kipekee kabisa, kipekee kabisa, ninayeongea hapa nimekuwa kwenye hizi pilikapilika karibuni miaka 20. Kipekee kabisa tunatamani sana, ndugu waandishi wa habari, tunatamani sana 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 kama siku moja Mheshimiwa Rais katika hizi siku 365 za mwaka 2024 angetupa siku moja tu atusikilize na sisi kama wanaye, kuna jambo kubwa sana angejifunza kwetu. Na hili jambo tuna uhakika lingeipeleka hii nchi zaidi ya maili 20. Nina uhakika kwa 100%. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunayaona na uzoefu wetu yanahitaji sana mkono wa rais ndio yaende. Hii nchi tunahitaji sana sana sana, tunamhitaji sana rais kwenye kazi zetu, ayafahamu yale tunayoyafanya. Ndugu waandishi wa habari, hawa mnaowaona hawa ndio wanaokusanya zile kodi mnazosikia Kamishna General anazitangaza kwamba serikali imekusanya, TRA imekusanya kiasi kadhaa. Sisi ndio wadau, ndio wajori wa kamishna wa customs. Sasa tukiwa kama chombo ambacho kina contribute moyo wa serikali ambao ni hazina, naamini tunatamani kwa kweli, tunatamani sana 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 tuongee na mama na yeye atusikie yale ambayo tunapitia kama changamoto, lakini tuna nyongeza kubwa kwa sababu kuna baadhi ya sehemu tunapoteza pakubwa mno licha ya efoti zao za kutuletea wateja, lakini kuna sehemu zingine tunapoteza sana mapato ambayo tunaamini tukishare naye wanaweza kufanya mabadiliko fulani fulani ambayo yatatuongeza ufanisi.
Ya press hii ni kufanya uzinduzi wa matangazo ya chama kipya cha wakala wa forodha ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kilichopata usajili kamili.
Tanzania kama nchi yetu yenye historia iliyotukuka, tumefika hapa tulipo kwa sababu kuna kitengo maalum cha mashujaa wasioimbwa ambao ni custom agents. Hawa wapo kwenye vitengo vya umma, majeshi yetu na kampuni binafsi. Huwa wanafanya kazi usiku na mchana kwenye bandari zetu kuhakikisha usalama wa nchi unazingatiwa kwenye mizigo inayoingia na inayotoka, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia kukusanya mapato kwa niaba ya serikali ili kufanya maendeleo ya nchi. Ndio mashujaa wasioimbwa waliojitokeza mbele yenu leo hii kutangaza chama kipya kinachoitwa TACAS. Kwa nini TACAS leo? Kwa sababu kwa miaka mingi ubunifu wa kushirikiana na serikali kushawishi wafanyabiashara wa nje kutumia bandari ya Dar es Salaam kupitia vyama vilivyokuwepo haupo tena. TACAS inakuja na majibu ya kuwatoa watu sehemu mbalimbali za Afrika kutumia bandari hii katika kusafirisha mizigo yao, tukiamini Dar es Salaam Port ndio lango la usafirishaji Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na kusini mwa bara la Afrika. Kwa nini TACAS leo? Tunaamini serikali inapoteza mapato sana bandarini. TACAS ndio suluhisho la kukusanya mapato mengi ambayo yanapotea ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Kwa nini TACAS leo? Tunaenda kuitangaza bandari ya Dar es Salaam kama kitovu cha usafirishaji wa Afrika. Tunapeleka muunganiko na kutangaza bandari yetu kuwa ni sehemu ya kuhakikisha watu kutoka sehemu mbalimbali wanakuwa na uwezo wa kutumia hii bandari, ukifananisha na bandari zingine kama Mombasa, bandari ya Beira ambayo iko Msumbiji na bandari ya Durban. Tutaweka ushindani na kuhakikisha bandari yetu inakuwa kipaumbele. Kwa nini TACAS? Kwa sababu TACAS ndio suluhisho pekee la kuwasaidia wafanyabiashara kupata huduma sahihi na kwa wakati sahihi. Tutaweza kupambana kupunguza changamoto kubwa ya ucheleweshaji wa mizigo bandarini na utendaji mbovu wa taasisi ambazo zinakwamisha kuhakikisha huduma ya kupata mizigo kwa wakati inafanyika. Tutatengeneza daraja la mawasiliano kwa wadau wa taasisi za umma kuendana na kasi ya teknolojia, kufungua mifumo mizuri ya mawasiliano ya masaa 24 kati yetu na wafanyaji kazi ili kupunguza gharama za utoaji wa mizigo zinazotokana na storage charge zinazoongezeka bandarini katika kufanya shughuli zetu. Na mwisho, nashukuru kwa kunisikiliza. Kwa majina naitwa Ephraim Mwankusye, mimi ni mwenyekiti wa chama cha mawakala wa forodha kinachoitwa Tanzanian Custom Agent, kwa kifupi TACAS.
Mndeme. Kitaaluma nina PhD, lakini PhD yangu title yake ni cargo clearance, utoaji wa mizigo. Dhana ya utoaji wa mizigo ilianzia ikiwa clerical work, kazi ya mtu mmoja anaandika ka document anakapeleka. Kazi ya bandari tulikuwa na makuli, ndio maana kusikia kina kitabu cha kuli. Kama mnasoma historia Zanzibar palikuwa na kitabu cha kuli, kwa sababu ilikuwa ni mbebaji ka mzigo mtu anabeba mgongoni inatoka. Sasa hii dhana zinakuwa kutokana na teknolojia, zinakuwa kutokana na upano wa biashara. Kwa katika upano wa biashara tunaongelea biashara ngapi? Tunaongelea biashara yote ya import na export. Tunaongelea bandari kama sehemu inayohusika kufacilitate lango la biashara ya import na export. Sasa import na export, tunapoongelea bandari kitaaluma ni wote wanaoingia kwenye bandari, sio TPA. Ndio shida kubwa ambayo ya nchi hii. Tunapoongelea bandari tunaongelea TPA, kumbe TPA ni sehemu kadogo. Kuna wote, unapotoa mzigo bandari unamhitaji customs, unahitaji OGDs government hizi, TBS, chemical nane, unahitaji wasafirishaji, railway. Huwezi kuamini bandari ya Tanzania hatuna railway system bado sasa hivi. Kwa hiyo kuna haja Ya kuwaleta watu, na mtu pekee anaowaleta hao wote katika utoaji wa mzigo ni customs agent. Ndiye anayetoka akutane na shipping agent, ndiye anayetoka akutane na ICD. Kwa kila mahali hamna anayeenda, hao wengine wote wamekaa tu. Huyo customs agent ndiye anazunguka kote kuhakikisha huo mzigo unakamilika. Kwa huyo mtu ni mtu muhimu sana. Lakini kwa muda mrefu naamini mabadiliko yanayotokea ya teknolojia na biashara yamemfanya huyo mtu asionekane umuhimu wake. Na ndicho dhana inayoletwa na chama hiki kwamba sasa tunataka huyo mtu aonekane umuhimu wake, aunganishe nguvu zake, sauti yake isikike, kilio chake kisikike kama mfanyabiashara, sio kama mtoa huduma. Sababu yeye ni mfanyabiashara, anachukua leseni na anafanya biashara ili naye apate faida hiyo biashara yake, lakini apate faida akimsaidia kwamba lango la biashara ni neema ambayo tumepewa na Mungu ya bandari. Hii neema duniani kote wanasema ni dhahabu, ni mgodi wa dhahabu. Lakini watu wanachokosea, hakuna mgodi wa dhahabu unaenda kuchukua dhahabu juu. Lazima ukaichimbe hiyo dhahabu. Nani anayechimba hiyo dhahabu sasa? Kama tunaikubali bandari ya Dar es Salaam ni mgodi wa dhahabu wa mizigo, lazima atokee mtu akachimbe hiyo dhahabu. Shida ninayoiona ni watu wengi tunatamani tukaichukua hiyo dhahabu bila kuichimba, bila kuwa na proper investment. Tunapotaka kwa bandari ya Dar es Salaam, tutaongezaje ufanisi ufikie wenzetu duniani? Bandari za China kuna ambazo zimeshafikia TEUs 24,000, ziko zaidi ya bandari 40 50. Kwetu tu tuna makasha milioni 1. Haiwezekani tukaendelea kuishi, watu wanaendelea kukua, bandari ikahudumia makasha milioni 1 tu. Tufanyeje ihudumie makasha milioni 3, milioni 5, milioni 10? Kwa sababu tumepewa hiki sisi tukiwa na ufanisi wa kutoa mizigo pale, bandari inakuwa. Unajua container likiwekwa eneo moja likakaa mwezi mzima, limechukua ile eneo. Na container likaa dakika 20 likatoka. Sasa hivi ndizi ikiingia, meli ya ndizi ikiingia Ulaya asubuhi saa 6 ndizi zinaliwa Ulaya nzima. Tufike hapo kiteknolojia basi. Mzigo ukifika Dar es Salaam utoke sio chini ya siku 2, ili ile bandari mzigo mwingine to improve multiply effect ya position. Lakini tufanyeje na bandari hii? Tunahitaji sasa utaalamu wa kila mtu. Elimu inasomwa darasani, elimu inatumwa. Unaongea hapa kwa mfano rafiki yangu huyu hapa Bavuma ana uzoefu nafikiri miaka 36. Amesoma miaka 36, alafu tunamwacha anabaki na elimu yake, hatutaki atusaidie. Huu hapa mimi nimeanza kampuni mwaka 88. Kila kitu unajua, tulikuwa tunaitwa WTO Framework of Standard kwamba tukague mzigo nini, tufanyeje kwenye kukagua, tufanyeje kwenye kuingiza mzigo. Sababu mzigo hauanzii hapa, ni chain. Unatoka China, tuta control wapi kuanzia China ili unaoingia hapa ushuru uwe sahihi. Umeulizwa swali rahisi sana, unapotea wapi? Unapopotea ni kwamba katika hii chain ya kutoka pale mpaka huku kuna mianya inaua vitu. Na ndio maana chama hiki nasema tuje na elimu yote tusaidiane na serikali. Serikali ni mdau mkubwa, lakini serikali, unajua watu wanaposema serikali msifikirie ni wale walioko ofisini. Nchi ni ya kwetu, si wote ni kitu kimoja. Biblia, mimi msomi napenda sana Biblia, anasema wataendaje wasipopelekwa? Serikali watajuaje wasipoambiwa? Yaani wasipopata mtu wa kuambia pale panaibiwa kitu, watajuaje? Kwa hiyo chama hiki kinakubali kuwa ni jicho la biashara kabla hajawa jicho la wafanyabiashara. Kuna vitu viwili tuvitofautishe. Ni jicho la biashara za kimataifa. Leo hii Tanzania unapata biashara, unaweza uwe na nini kama chama tunakubali kuwa jicho la biashara hiyo. Pili, la hawa wanaofanya biashara. Unao industry ya clearing, unakutana na players, non-government players wanazidi 14. Government players wanazidi 10. Utaunganishaji wote mzigo utoke. Kwa sababu system kama inasema ina nguvu mpaka pale inapokatikia. Kwa hiyo naomba tuone kwamba tuna umuhimu sasa wa mawazo ya watu. Tuna umuhimu ya watu wengine waje. Na nia sio kuondoa mtu mwingine, nia ni kuimarisha wote, tu collaborate wote na tuwe na ushirikiano. Naamini tukifanya waandishi, tukifanya na sisi wanao clear, tukifanya na Watanzania, tutafika mapato makubwa, lakini bandari ya Dar es Salaam tutapata ile ambayo Mungu alituumbia. Ukiangalia design ya Container terminal zote na bandari ya Dar es Salaam ina line za railway. Ni wakati mwafaka wa kuimarisha huduma ya utoaji mizigo kupitia railway. Ndipo tulipo shida ndio ipo ilipoanzia hapo. Labda niendelee hivi. Unaingiza gari 400 bandarini, kaeneo kadogo, utazimuvije gari 400? Lakini ikiingia treni moja inaweza kuondoka na container 100. Kwa hiyo ni kama magari yameingia 100. Kwa tunapoenda sasa kwenye industry kuielimisha, tunahitaji railway sana. Na tunahitaji kila mahali pa kutoa mizigo yetu pawe na railway. Ndio njia pekee ya kupunguza congestion.
Naitwa Alois Bavuma, mimi ni katibu mtendaji wa chama cha wakala wa forodha Tanzania Customs Agents Association. Wale waliotutangulia tuliona kwamba kwa maono yetu wakati huo na mpaka sasa kwamba hawatimizi ule wajibu ambao wakala wa forodha anauhitaji. Kwanza, kuwa sauti na jicho la wakala wa forodha na kuweza kutimiza wajibu katika masuala mbalimbali ya kuhakikisha kwamba kodi za serikali ambao ndio kipaumbele cha kuwa na wakala wa forodha zinakusanywa kwa kadri inavyowezekana na kwa uhalali. Wenzetu hilo waliliweka pembeni. Basi mwaka 2020 tukarudia kukaa pamoja tena, tukaanza mchakato wa kutengeneza katiba. Katiba ikakamilika mpaka tukafika mahali ambapo tuliweza kusubmit kwa msajili wa vyama mwaka 2023 mwanzoni. Baada ya kusubmit, kwa kweli taarifa zilijulikana na tulipata matatizo mengi, misukosuko mingi, tulisemwa, tulinyanyasika sana katika kuanzisha chama hiki. Lakini kwa kuzingatia kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 20 inasema kwamba kila mwananchi wa Tanzania ana haki ya kujumuika, kufanya jambo lake pamoja na wenzake, na vivyo hivyo akijua kwamba havunji sheria. Sisi hatukukata tamaa, tuliendelea kusukuma hili jambo na mpaka ilipofika tarehe 21 mwezi wa 8 2024 chama kilipata usajili kamili. Kwa ushahidi nitatoa cheti cha usajili mbele yenu waandishi, ili mkione, ikiwezekana mkipige na picha. Cheti cha usajili wa chama cha wakala wa forodha Tanzania, Tanzania Customs Agents Association ni hiki hapa.
Sema na tarehe uliosajiliwa. Tarehe uliosajiliwa.
Tarehe nimeshaitaja ni tarehe 21 mwezi wa 8 2024, juzi tu. Nyaraka nyingine ya ushahidi wa usajili ni katiba ya chama hii hapa. Katiba hii kwa ushahidi kabisa, nitafungua ndani, utaona muhuri wa msajili kuonyesha kwamba katiba hii imepitishwa na msajili. Pia pamoja na katiba kuna kanuni ya chama cha wakala wa forodha Tanzania, Tanzania Customs Agents Association. Kanuni hii pia imeidhinishwa kwa endorsement ya msajili wa vyama. Madhumuni makuu ya chama cha wakala wa forodha Tanzania, kwanza, licha ya kuwa ni chama cha wanachama, wakala wa forodha yeyote aliyepo ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chama hiki ni mali yake. Ana haki ya kuwa mwanachama, ana haki ya kupata huduma, ana haki ya kugombea nafasi yoyote kuanzia mwenyekiti mpaka kuwa mjumbe. Chama hiki kazi yake itakuwa ni sauti na jicho la wanachama. Katika kuwa sauti na jicho la wanachama, taasisi hii ya Tanzania Customs Agents Association itajihusisha sana na serikali katika utekelezaji wa sheria mbalimbali zinazotuongoza katika ukusanyaji wa mapato. Tunataka kuanzia sasa mapato ya serikali yaongezeke, serikali ione umuhimu wa kupata chama hiki, na wanachama pia ambao ndio walipa kodi pamoja na waagizaji Pia nao walipe kodi, lakini licha ya kulipa kodi na wao wapate kipato cha kuwatosha, watoke katika lindi la umaskini ambalo wapo, ili wafurahie kazi yao na waweze kuifanya vizuri. Kwa hiyo sisi tutashirikiana na wadau wote muda wote kuhakikisha kwamba na sheria mbalimbali ambazo zimekuwa zikitukandamiza, zinazotufanya tushindwe kutimiza wajibu wetu, kama mfano kuruhusu makampuni makubwa. Hii ni mojawapo ya objectives zilizoko. Makampuni makubwa yasiruhusiwe kufanya clearing and forwarding kwa sababu hii biashara ni ya SMEs. SMEs manake ni small and medium enterprises, makampuni madogo, tena makampuni ya ndani. Zipo nyanja nyingi za kuweka uwekezaji, kwa mfano usafirishaji ambao unahitaji maroli, mabehewa, vitu vingi. Ipo viwanda, kuleta viwanda, ipo masuala ya kilimo. Swala la clearing and forwarding tutazungumza na serikali ili kuhakikisha kwamba biashara hii inafanywa na Watanzania na inafanywa na small and medium enterprises.